Mungu aendelee kuwatumia kwa viwango. Ujumbe wa siku ya leo au kwenye neno la Mungu, Bwana anataka aseme na maisha yangu, aseme na maisha yako. Kwa hiyo fungua moyo wako wa rohoni, roho yako iachilie kwa Bwana. Lakini pia kama una daftari yako, dayari yako, una peni, twende pamoja na kwa ajili ya neno la Mungu aliye hai. Fungua nami kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27, na hapo ndipo Bwana anaenda kusema na maisha yetu. Biblia inasema, naanzia mstari wa 11 hadi wa 16. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulikuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideon akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyowatuahia baba zetu akisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utasoma mpaka mstari wa 27. Mchana wa leo naomba nisaidie wanaoandika, andika kichwa cha ujumbe au cha somo kinachosema kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe kwa siku hii ya leo. Kubali kubadilika. Ni kubali kubadilika au kubali kubadilika. Kwa hiyo tunaona katika historia ulionayo, historia ulionayo, kufumba na kufumbua, Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Haleluya. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, Mungu anaweza kuibadilisha historia yako. Lakini kinachotakiwa ni kukubali. Ni kukubali. Ni kukubali. Sema amen. Kwa hiyo ili Mungu abadilishe historia yako, ni lazima kwanza uanze kujikubali wewe mwenyewe. Ukikubali ukasema niko tayari kubadilika, Bwana anaibadilisha historia yako. Bwana anaibadilisha historia yako. Hebu mwambie jirani yako, mwambie kwamba wewe ni tajiri. Mwambie tu kwa sauti, mwambie wewe ni tajiri. Mwambie wewe ni shujaa. Wewe ni tajiri. Amina. Kwa hiyo kubali kubadilika. Tunaona kwenye kitabu hiki ambacho nimesoma, kwenye kitabu hiki cha Waamuzi hii sura ya 6, nimekwambia mstari wa kwanza hadi ule wa 27. Lakini kuanzia ule mstari wa 11, Biblia inazungumza kuhusu habari ya Gideon. Biblia inasema kwamba Mungu akaamua kumtuma malaika wake.
Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Na siku zote Mungu yeye ahadi zake wala kupingi na kitu chochote. Yeye akisema na kubariki, akubariki kweli. Yeye akisema naponya, naponya kweli. Yeye akisema anainua, anainua kweli. Lakini kinachotakiwa ni wewe mwenyewe unayetakiwa kuchukua hizo baraka, uanze kukubali, au mwambie kwamba Bwana, mimi nimekubali. Haleluya. Haleluya. Kubali kubadilika. Kubali kubadilika kwenye maisha yako mama. Kubali kubadilika kwenye maisha yako baba. Kubali kubadilika kwenye maisha yako binti. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo mchana wa leo ambao unasema niko tayari kubadilika, ninaondoka. Yaani maana ya kubadilika, ulikuwa unaona umasikini, unaona utajiri, ulikuwa unaona ni mgonjwa, unaona ni mzima, ulikuwa unaona wewe kila mahali, hata ukiangalia familia yako ni masikini, wewe anza kutazama ukisema mimi ni tajiri. Haleluya. Hata kama unauma kweli kwenye ukoo wako, inawezekana mtu akawa anaumwa na ugonjwa uliokuwa nao, lakini mwambie Bwana, mimi ninakubali kubadilika, imradi nimekuwa mtoto wako, nimekubali. Mimi sio mzima, mimi ni mzima wa afya njema, wala sio mgonjwa. Haleluya. Lakini kinachotesa watu wengi, kinachotesa jamii ni kutokubali kubadilika. Haleluya. Kutokubali kubadilika. Miaka inaenda, miezi inaenda, unabaki hali ile ile. Unasema mimi ni masikini, mimi sio tajiri, mimi ni mgonjwa, mimi siwezi. Unatembea na huo wimbo kama wimbo wa taifa, kila kukicha unasema mimi siwezi, kila kukicha unasema mimi ni mgonjwa, kila kukicha unasema mimi siwezi kufanya jambo lolote. Lakini mchana wa leo kupitia neno la Bwana anasema Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana anasema yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo mchana wa leo haijalishi mama yako mambo gani unayopitia, kila mmoja anayo jukumu analopitia. Bwana yuko pamoja na wewe, sema amina. Bwana yuko pamoja na wewe, sema amina. Bwana yuko pamoja na wewe, ndio umeiona siku ya leo, sema amina. Bwana yuko pamoja na wewe, ndio maana umefika mwaka 2022, sema amina. Bwana yuko pamoja na wewe, ndio maana umefika siku ya leo tarehe 20, sema amina. Kwa hiyo Bwana yuko pamoja na wewe. Hata kama watu watakusahau sawa, hata kama watu watakusimanga sawa, lakini nataka nikwambie wewe, kaa, Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, tunaona Gideon anajikataa, anasema kwamba mimi sio tajiri, mimi ni masikini, tena natoka kwenye ukoo ambao ni masikini, tena mimi ni mdogo. Anajitetea Gideon, lakini Bwana anamwambia kwamba inuka Gideon, nenda Gideon, inuka kwa uwezo uliokuwa nao, niko pamoja na wewe. Gideon alipoamua, Bwana alikuwa pamoja na yeye. Hata mchana wa leo, yako mambo unayopitia mama, yako mambo unayopitia kijana, yako mambo unayopitia binti. Kila mmoja anajua sehemu yake anayopitia. Imefika mahali umejikataa, imefika mahali umejikataa wewe mwenyewe. Bwana anakuambia wewe tajiri, kama mimi sio tajiri. Kwa neno la kinabii mwaka 2022 kwamba ni mwaka wa upenyo, lakini wewe kama hujakubali, sio mwaka wa upenyo. Hivi wa kupenya ni mimi? Sio wa kupenya mimi, watapenya wengine. Kwa hiyo ni hali ya kutokubali, ya kutofanya, kutokubali. Lakini mwana wa Mungu lazima ukubali, ufike mahali ujikubali wewe mwenyewe. Kwa hiyo mchana wa leo kupitia ujumbe huu wa kwamba kubali kubadilika, tunahitaji mabadiliko, mabadiliko kwa kila mmoja mmoja. Yako maeneo ambayo yanatusumbua kila mmoja mmoja, na katika hayo maeneo lazima tukubali kubadilika, wana wa Mungu. Ukitaka kuona Mungu yale kwenye ile eneo, lazima ubadilike.
Historia yako. Haleluya, haleluya. Wangapi mchana wa leo wanasema kwamba nakubali kubadilika? Mimi mwenyewe nakubali kubadilika. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukubali kubadilika, wana wa Mungu, tukubali kubadilika kwenye maisha yetu. Kila mtu kwenye sehemu aliyokuwepo lazima tukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ile Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Tunaona pale yuko mwanamke ambaye ni mjane, akamwendea mtumishi wa Bwana Elisha akamwambia, naomba uniombee. Huyo mama alikuwa ni mtu mwenye madeni, pamoja na ujane wake alikuwa ameachwa na mume wake, lakini inawezekana labda mume wake alimwachia madeni. Kwa hiyo mama anahangaika kwa ajili ya kulipa madeni. Kwa hiyo anamwambia mtumishi Elisha amwombee, aombe, amwombee. Lakini alichokifanya Elisha akamwambia, mama, una kitu gani? Akasema sina kitu. Una kitu gani mama? Sina kitu. Kwa hiyo pamoja na ujana aliokuwa nao, inawezekana alikuwa anaomba anaenda kulala, wenzake anakaanga chapati analala, wanatoa matumbua analala. Nafika mahali anaomba, nafika mahali akaona hana kitu. Haleluya. Akaona hana nini? Hana kitu. Lakini kama mtumishi wa Mungu Elisha akasema kwamba kusanya vyombo vyote, aliyokusanya vyombo vyote, akaomba mafuta yakajaa mpaka ifika mahali akamwambia, sasa nenda ukauze, ulipe deni lako na kinachobakia uendelee na matumizi yako. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo lazima tufanye nini? Ukishakubali lazima ufanye kazi. Kwa hiyo mama lazima ufanye kazi, kijana lazima ufanye kazi, binti lazima ufanye kazi. Ni kweli unaomba, ni kweli unasoma neno, ni kweli unamwabudu Mungu, lakini lazima ufanye kazi. Haleluya. Lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Lakini isaidie pia kitabu kile cha Methali sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 31. Ukianza mstari wa 10 utaona pale anazungumzia kuhusu habari ya mwanamke. Mwanamke anayejituma, mwanamke anayependa kazi. Anasema huyu mtu mwanamke sio mtu wa kulala mpaka asubuhi, yeye anaamka mapema. Kwa hiyo inaanza kusifia mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama zangu, dada zangu, pamoja na kujilenga, lakini tufanye kazi. Sema amina. Tufanye kazi, sema amina. Kwa hiyo tunaona pale anasema kwamba akija mhitaji aliye na hitaji, uwe na cha kumpa. Haleluya. Sasa niende moja kwa moja kwenye pointi. Utajijua upo kwenye pointi gani, upo kwenye mazingira gani. Na pointi za kwanza nasema kwamba hasara zinazoacha tusibadilike. Tunaona hata kwa Gideon. Ya kwanza, tunaangalia mapungufu yetu na changamoto tunazopitia. Narudia kwa wale wanaoandika. Tunaangalia mapungufu yetu na changamoto tunazopitia. Tunaangalia mapungufu yetu na changamoto tunazopitia. Na Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukitaka kubali kubadilika, lazima uanze kuangalia mapungufu uliyo nayo. Kama ni msemaji, punguza maneno. Kama ulikuwa hufanyi kazi, fanya kazi. Kama ulikuwa sio mwombaji, omba. Kama ulikuwa sio msoma neno, soma neno. Kama ulikuwa usaidia wengine, saidia. Kama ulikuwa hauna upendo, kuwa na upendo. Haleluya. Lakini naangalia tena pia changamoto unayopitia ni changamoto gani? Ni changamoto gani? Kwa hiyo ukiangalia hii changamoto unayopitia, mwana wa Mungu, inaweza ikasababisha usikubali katika maisha yako. Inaweza ikasababisha ifike mahali usikubali kubadilika. Wewe utakuwa ni vile vile, kila siku unaangalia changamoto, ni mtu wa kushindwa. Wenzio wanafanya kazi, wewe hufanyi kazi kwa sababu umeshakiri kwamba mimi ni mtu wa kushindwa shindwa. Wanafanya biashara, wewe hufanyi biashara kwa sababu ni mtu wa kushindwa shindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine ni biashara, wengine ni masomo. Hilo pia unaweza kupitia changamoto zikasababisha usikubali kubadilika. Lakini mchana wa leo Bwana yuko pamoja na wewe. Lakini jambo la pili, mazingira yanayotuzunguka. Mazingira yanayotuzunguka. Mazingira yanayotuzunguka. Kwa hiyo jambo jingine ambalo linasababisha kwamba tusikubali kubadilika ni kwa sababu ya mazingira yanayotuzunguka. Mazingira unayoishi, mazingira yanayotuzunguka yanaweza yakasababisha usikubali kubadilika. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hata pia Gideon ni kwa sababu ya mazingira tu yaliyokuwa yamemzunguka. Yeye kwenye ufahamu wake, mazingira yanasema kwamba yeye ni mtu wa kupepeta ngano. Haya ni mazingira yaliyomzunguka. Kwa hiyo hata wewe pia mazingira yaliyokuzunguka ni mazingira gani unafahamu? Mimi sijui. Mimi sijui, sifahamu, lakini wewe unafahamu ni mazingira gani yaliyokuzunguka yanaweza yakasababisha usikubali kubadilika. Lakini pia jambo la tatu, kukata tamaa. Kukata tamaa inaweza ikasababisha usikubali kubadilika. Kukata tamaa inaweza ikasababisha usikubali kufanyaje? Kubadilika. Kwa hiyo unakuta inafika mahali unakata tamaa, umevunjika moyo, moyo wako umejeruhiwa. Ni kweli miaka imepita, kuna jambo ambalo uliomba kwenye maisha yako, lakini baada ya kuangalia mazingira, baada ya kuangalia mazingira ndani, imefika mahali umekata tamaa, yanaweza kusababisha usikubali kubadilika. Lakini mchana wa leo, kubali kubadilika, kubali kubadilika, kubali kubadilika. Acha kukata tamaa mama, acha kukata tamaa binti, acha kukata tamaa kijana. Hata kama uliomba kuoa miaka imepita imeenda, usikate tamaa. Hata kama ulipangwa kuolewa miaka imeenda, nenda rudi, usikate tamaa. Hata kama ndoa yako bado ni magomvi usiku na mchana, hata kuongea muda huu ukisema mahali hapa, inawezekana hata umepigwa kibao, usikate tamaa. Hata kama biashara yako haiendi, inafika mahali ukiwa unauza wewe hauuzi, inafika mahali nakata, usikate tamaa. Kwa jambo la aina yoyote, mwana wa Mungu, lazima ukubali, ukubali, mwambie Bwana nabadilika. Na mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa, anaangalia moyo ambao uko tayari kubadilika, kukiri yaliyo mema, kuacha kukiri yaliyo madhaifu, kwamba mimi ni mtu wa kushindwa shindwa, mimi sina kupata watoto, mimi ni masikini, mimi ni wa kuumbaumba. Hapana, lazima tukubali kubadilika. Haleluya! Hiyo ulikuwa ni upande wa hasara. Twende kwenye faida. Kwa hiyo utajigundua kwamba uko kwenye eneo gani, kwenye hasara na kwenye faida utajigundua. Kila mmoja atajigundua tu. Mimi nitajigundua na wewe utajigundua upo kwenye kundi lipi. Tunamhitaji Bwana. Faida za kukubali kubadilika. Faida za kukubali kubadilika. Mtu ambaye hana moyo wa uoga, yaani yeye haogopi kwa jambo lolote, hata kama watamwambia kwamba wewe ni masikini, kwa sababu sio mwoga, kwamba mimi ni tajiri. Ataambiwa wewe ni mgonjwa, lakini kwa sababu sio mgonjwa, atakwambia mimi sio mgonjwa, ni mzima. Atakwambia wewe mfanya biashara ndio wewe, lakini kwa sababu yeye hana moyo wa uoga, mimi ndio ninayefanya biashara. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hana uoga. Mwambie mwenzako kwamba usiwe na uoga. Kubali kubadilika, usiwe na uoga. Haleluya. Kwa hiyo hana uoga kwenye maisha yake, hana moyo wa uoga. Lakini jambo la pili, ni mtu hodari, ni mtu hodari, ni mtu hodari. Yaani mtu hodari ni mtu aliye makini wa kutenda yaliyo mema.
Ile sura ya 6 mstari wa 7. Yoshua sura ya 6 mstari wa 7. Uwe makini kutenda mema. Mtu aliye hodari anakuwa makini katika kutenda mema. Jambo la tatu kwenye faida za kubali kubadilika ni mtu asiyeshindwa na jambo lolote. Ni mtu asiyeshindwa na jambo lolote. Ukikutana na mtu aliyekubali kubadilika, ni mtu ambaye hashindwi na jambo lolote. Hata kama adui akiinua vikwazo, lazima ataziangusha hizo ngome, kwa sababu ni mtu ambaye hashindwi na jambo lolote. Haleluya! Kwa hiyo ni mtu ambaye hashindwi na jambo lolote. Kwa hiyo hata kama atakutana changamoto za aina gani, lakini ni mtu ambaye hashindwi na jambo lolote. Kwa hiyo ngome ziinuke, zitaanguka tu. Wainuke maadui, wataanguka tu, kwa sababu ni mtu aliye hodari, ni mtu aliye shujaa, ni mtu ambaye hashindwi na jambo la aina yoyote, kwa sababu anaye Mungu yuko ndani yake. Na wewe unaitwa mwana wa Mungu, unaitwa mwana wa Mungu kwa sababu tumekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ndio hicho tunachokivunia. Labda wewe hujaokoka, kama hujaokoka baadaye utamwona mchungaji kuongoza sala ya toba. Lakini tunajivunia, tunajiita ni mashujaa kwa sababu tunaye Yesu. Tunajiita ni hodari kwa sababu tunatembea na Yesu. Tunajiita ni matajiri kwa sababu tunaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Haleluya. Jambo la nne, ni mtu jasiri. Ni mtu jasiri. Ni mtu jasiri. Kwa hiyo aliyekubali kubadilika ni mtu aliye jasiri. Anapokutana changamoto za kila aina mbalimbali, anakuwa ni jasiri, anakuwa na ujasiri. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ifike mahali unapokuwa umekubali, lazima ifike mahali uwe jasiri. Hebu mwambie mwenzako, mwambie kuwa jasiri wewe. Mwambie kuwa jasiri. Wewe ni mwana wa Mungu, mwambie wewe ni mwana wa Mungu, kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Haleluya. Wewe ni lazima uwe jasiri. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye mambo yoyote ambayo unayoyapitia, lazima niwe jasiri, lazima niwe na moyo wa hodari. Ninapomuita Bwana, yeye anaitika, anaonekana. Nataka nikwambie hata mchana wa leo, Bwana anaangalia moyo ulio tayari, anakwambia wewe ni shujaa, anakwambia wewe ni tajiri, anakwambia nenda kwa hivyo viwango ulivyokuwa navyo. Acha kujidharau mwana wa Mungu. Kama unataka kuamua, amua. Sio utaamua utajenga lakini haujengi na hela unazo. Utaamua utaoa na mali unazo lakini hutaki kuoa. Kwa hiyo unaamua kununua kila mtoto. Jamani, thubutu kufanya kile ambacho unataka kufanya, ila kiwe ndani ya nini? Ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Kile ndani ya utukufu wa nani? Wa Bwana. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwambia nenda, anamwambia nenda kwa uwezo huo ulionao. Kwa maana nyingine, kama ni mama unataka kufanya biashara, fanya biashara, usiangalie mtaji ulionao. Hata kama na shilingi 200, nunua pipi anza nayo, imradi ndani ya moyo unasukuma kuwa ni mfanyabiashara. Haleluya. Baada ya hapo utaona wafanyabiashara wakubwa watakufundisha mbinu za kufanya biashara, lakini anza thubutu. Kama ni kuchoma vitumbua, kama ni kuuza matembele, kama ni kuuza chochote, anza kuthubutu, lakini usifike mahali ukabaki pale pale. Haleluya. Mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa. Mwambie jirani yako, mwambie Bwana yuko mahali hapa. Anaangalia moyo ambao uko tayari kubadilika. Anaangalia moyo ambao uko tayari kubadilika. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa, anaangalia moyo ambao uko tayari kubadilika. Mwana wa Mungu, lazima tubadilike. Kama ulikuwa unaongea sana na haya maneno utaona hayana maana, acha kuongea na yeye ukawa sio mwongeaji. Kama ulikuwa ni mgomvi na hebu kaacha hayo magomvi Punguza maneno. Kama ulikuwa ni mgomvi, punguza ugomvi. Kama ulikuwa hautoi, anza kutoa. Kama ulikuwa hupendi ibada, penda ibada. Kama ulikuwa hupendi kazi ya Mungu, penda.